Dada Ashura. Dada Ashura alikuwa ni sekretari katika ofisi fulani hivi. Dada Ashura alimaliza kidato cha nne. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuendelea na kidato cha tano. Lakini dada Ashura alikuwa ni mpambanaji sana, hasa katika upande mzima wa maisha yake. Basi baada ya kuona mafanikio yake machache katika kusoma sekondari, alijaribu kumshauri baba yake, na baba yake akamchukua na kumpeleka akasomee usekretari. Basi dada Ashura alikuwa anafanya kazi katika hiyo ofisi, kwani dada Ashura alikuwa na umbo zuri sana na alikuwa ni msichana mwenye kuvutia sana kabisa. Yaani kwa mtu uliokamilika akipita dada Ashura ni lazima ugeuze macho yako. Basi pale ofisini, wakati dada Ashura anafanya kazi yake ya sekretari, bosi wa ile ofisi alipendezwa naye sana, alitokea kumpenda. Lakini Ashura katika moyo wake alikuwa na mpenzi wake mwenyewe huko nyumbani kwao, na alikuwa anamkubali sana mpenzi wake huyo, na walikuwa na malengo ya mbali sana. Basi yule bosi akatumia nafasi ya ubosi wake almuradi tu kumshawishi dada Ashura ili aweze kufanya naye mapenzi. Lakini dada Ashura alikuwa na misimamo sana na hakujali kuwa kwamba huyu ndio bosi wangu au la, bali yeye misimamo yake ilikuwa ni kufanya kazi tu na si vinginevyo. Kama mpenzi anaye tayari anayempenda. Basi bosi huyo akawa anamlimbikizia kazi Ashura ili achelewe kuondoka pale kazini, ili mradi apate nafasi ya kuzungumza naye. Siku moja Ashura alikuwa na vitu vingi vya kutype. Alifanya kazi hiyo kwa muda mrefu kiasi kwamba alichoka. Hivyo alipokwenda katika ofisi nyingine ambaye vinywaji vinapatikana kwa ajili ya kupoza koo, alikutana na bosi mlangoni, na bosi akamwambia Ashura, nimekuletea kazi nyingine, ndiyo nilikuwa nakuja huko ofisini kwako. Ashura kwa kuwa alikuwa anajiamini hakusita kumwambia bosi wake, lakini bosi, muda wa kuondoka umefika. Bosi akamwambia, usijali, nitakulipa overtime, hilo si tatizo kwangu. Basi Ashura akawa anabudi tena, akachukua kazi ile na kwenda kuendelea na kazi yake, na baada ya kumaliza aendelee na hiyo kazi. Lakini Ashura alipokuwa akiendelea na kazi, bosi wake akamfata na kumwambia Ashura, ukimaliza kazi hiyo naomba uje ofisini kwangu. Basi wafanyakazi wengine wote ulikuwa muda wao umefika na wakaondoka, lakini Ashura alilazimika amalize kazi ambayo bosi alimtaka aimalize kazi hiyo. Basi dada Ashura akaendelea na kazi hiyo, na baadaye alipomaliza kazi hiyo ilikuwa ni usiku kidogo, mida kama ya saa 3 hivi, na kawaida ya Ashura huondoka ofisini mida ya saa 8. Basi Ashura akaenda kumsikiliza bosi wake nini anataka. Bosi huyo akamwambia, Unajua Ashura, tangu siku ya kwanza ambayo unakuja hapa katika ofisi yangu kuomba kazi, kwa kweli nilivutiwa na wewe sana na nilitamani siku moja uwe mpenzi wangu. Ashura akacheka na akamwambia bosi, unachozungumza upo sahihi sana, lakini watu wamekwisha kuwahi, kwani tayari nina mtu wangu ambaye tuna malengo marefu sana na nilisoma naye shule moja, ila yeye alinitangulia madarasa mawili. Yaani mimi nilipomaliza form 4, yeye mwenzangu alikuwa yuko form 6. Hivyo kwa sasa ameingia chuo na nina malengo naye marefu sana. Basi yule bosi alivyosikia vile alikasirika sana na kumwambia, kwani Ashura, tatizo ni nini? Hata mimi pia nina mke wangu, lakini natamani pia niwe na wewe, na usijali, nitakupangia chumba na nitakuwa na wewe kwa hali zote zile, yaani shida na raha. Ashura akamwambia bosi wake, unachosema ni sahihi, lakini mimi nimeumbwa tofauti kidogo, na utofauti wangu mimi na wanawake wengine kwamba mimi ni mkweli zaidi, huwa sipendi kusema uongo. Hivyo ninachokwambia ndiyo jibu lililo sahihi, bosi wangu. Basi baada hapo Ashura akaondoka na kuelekea katika ofisi yake na kumalizia ile kazi. Alipomaliza alikusanya kazi ile na kumkabidhi bosi, lakini bosi hakuwa katika hali nzuri kutokana na majibu ya Ashura. Basi Ashura alipofika muda wake akaondoka zake nyumbani, na bosi akabaki kuendelea na ofisi na kuweka mambo yake mengine vizuri ili apate kwenda nyumbani kwake. Basi Ashura wakati anarudi njiani akawa anawaza vitu vingi sana, lakini kiukweli Ashura alikuwa ni mtu mkakamavu, hasa katika masuala mazima ya kazi yake pamoja na masuala mazima ya mahusiano. Ashura alikuwa ni mwaminifu sana kwa mwenza wake, lakini pia Ashura alikuwa na misimamo yake katika maisha yake. Basi siku inayofuata asubuhi na mapema kama ilivyo ada, Ashura yeye huwahi ofisini kwake na huhakikisha ofisi yake inakaa katika hali nzuri. Alipofika pale ofisini kwake akaandaa kazi vizuri kabisa, na baadaye akaanza kuendelea na kazi zake kama ilivyo ada ya usekretari wake aliyokuwa akiufanya. Ashura ukimwona hivi ni mcheshi sana na ana masihara sana, na baadhi ya wafanyakazi wengine wa kiume huwaita bebi, hani na kadhalika, lakini inapotokea tu wanamhitaji kiukweli katika mahusiano, basi Ashura huonyesha misimamo yake na huwapa ukweli uliopo juu ya maisha yake. Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha ya Ashura. Basi mambo yakaenda kama ifuatavyo. Akaendelea na kazi ile siku inayofuatia, lakini bosi siku hiyo alichelewa kuingia, akaja kazini mida kama ya saa 6 hivi mchana. Baadaye akamtumia meseji ya Ashura kwamba Ashura, nakuomba leo twende lunch pamoja. Ashura akamwambia ni kweli bosi, lakini huo utakuwa muda wangu wa kutoka kazini ni bado, hivyo itakuwaje na mimi najali kazi? Bosi akamwambia mimi ndiyo mwenye ofisi hizo zote unazoziona, hivyo kauli yangu sidhani kama itaathiri chochote juu ya utendaji wako wa kazi. Ashura akamwambia okay, hakuna shida. Ilipofika mida ya saa za lanchi, basi bosi alimpigia tena simu Ashura Na kwenda kupata lanchi. Alimchukua na gari yake kana kwamba wanakwenda kununua material, lakini wakaelekea huko sehemu ambapo si mbali sana na maeneo ya ofisi, na wakaenda kupata lanchi. Lakini wakati wanapata lanchi, Ashura ameagiza chakula kitamu sana. Ameagiza chakula ambacho yeye kinamvutia siku zote. Ashura hupenda ugali samaki wa losti la nazi pamoja na mboga mboga za majani. Lakini Ashura hupendeza hata kwa macho yake yakikutazama. Ashura pia hupendeza sana hata kwa sauti yake anapoongea na wewe, kwani Ashura huongea kwa upole na macho yake kana kwamba anasinzia hivi au mtu ametoka kuamka sasa hivi, basi huchanganya watu sana macho hayo. Lakini si hivyo tu, Ashura ana sura nzuri sana, sura ambayo inavutia, ana umbo zuri lenye shepu yenye kuvutia. Na vijana wa sasa wanasema nyumba choo, Ashura nacho choo anacho. Nadhani utakuwa umenisoma yukoje Ashura. Ashura ana umbo zuri lenye kuvutia na lenye kuwapagawisha wanamume wengi sana. Lakini Ashura amepewa moyo wa ujasiri na kuwa na misimamo juu ya maisha yake. Basi walipokwenda katika lanchi, wanakula huku yule bosi anajaribu kumbembeleza kwa maneno mazuri sana Ashura juu ya kuwa kwamba anahitaji kuwa na mahusiano naye. Ashura akamwambia, ni kweli bosi unachokisema, lakini kama nilichokuambia jana ni kwamba mimi tayari kuna mtu nina mahusiano naye na nitakuwa mwongo endapo nitamsaliti, kwa sababu nilikwisha hapa na nilikwisha mwambia mbele yake kabisa kwamba sisubutu kufanya kinyume na kile ambacho tumeahidiana. Basi yule bosi akamwambia, ah, huyo anakudanganya tu, pengine yeye huko anafanya. Ashura akamwambia, atajua yeye, lakini mimi kwa kuwa nilimwaminisha, basi hivyo sihitaji kumdanganya, na endapo nitakapogundua yeye amenidanganya, basi nami nitachukua maamuzi ambayo kwangu ni sahihi zaidi. Basi wakala lanchi na mwishowe bosi akalipa pesa yote ile na kuondoka. Basi mambo yakaenda kama ilivyo. Sasa bosi ile hali ilimuumiza zaidi, kwa sababu alikuwa bado anamhitaji Ashura kwa moyo wake wa dhati kabisa. Lakini bosi alikuwa tayari ana mke wake, lakini alikuwa anataka Ashura awe kama nyumba ndogo hivi. Lakini Ashura alikuwa na mtu wake, naye alikuwa anampenda, yaani kiujumla walikuwa wanapendana. Hali ikaendelea hivyo. Siku nyingine bosi, ilikuwa ni siku ya mwisho wa wiki, ambaye kesho yake ni wikendi, hawataonana mpaka ifikapo Jumatatu. Basi bosi alimwita Ashura na kumwandikia meseji kumwambia kwamba kesho wikendi na kuomba tukutane Hunters Club iko Kinondoni, tukae tubadilishane mawazo. Ashura akamwambia usijali, kama ni kubadilishana mawazo, si tatizo, nitakuja na tutabadilishana mawazo hayo. Basi Ashura alipofika ile weekend akamtaarifu mpenzi wake, kwa sababu weekend mara nyingi huwa pamoja, ingawa kila mmoja uishi nyumbani kwake, yani uishi kwao, lakini walikuwa na malengo ya pamoja ya kufika mbali. Basi Ashura akamwambia yule mpenzi wake wa kweli kabisa, na akatoka naye siku hiyo kuelekea huko katika mwito wa bosi. Basi bosi yule alivyompigia Ashura simu kwamba uko wapi, akamwambia niko njiani, mimi nakuja. Basi mara alipofika pale Ashura Alipomuona bosi na bosi alipomuona Ashura, akamwona Ashura yuko na mvulana mmoja hivi wa makamo kidogo, aliyemzidi Ashura kidogo sana, lakini tofauti kubwa haipo. Basi mambo yakaenda hivyo. Bosi alishtushwa sana na kusema, Ashura, huyu ni nani? Ashura akusita, alimwambia tu kwamba huyu ndiye mpenzi wangu ambaye kila siku nakwambia kwamba nina mpenzi wangu ambaye tuna malengo ya mbali sana. Kipindi hicho huyo kijana alikuwa ndo mwaka wa kwanza chuoni, wakati Ashura alikuwa amekwisha feli form 4 na ana mipango ya kujiendeleza mwenyewe binafsi kiutii, alimradi tu arisiti na aendelee na masomo yake huku akiwa akifanya kazi ya usekretari. Basi yule bosi, ile hali ya Ashura kuja na yule msichana, yule mvulana wake, bosi alimaindi sana, lakini kutokana ni mkubwa hakutaka kuonyesha dalili zozote zile pale ambapo Ashura amefanya tukio hilo. Aliwakaribisha kwa pamoja na baadaye aliwaomba waagize chochote kile ambacho wanahisi cha kuagiza. Basi Ashura na mpenzi wake wakaagiza vya kuagiza chakula pamoja na vinywaji, wakavipiga kama kawaida. Baada ya hapo bosi akaleta mazungumzo, lakini haikuwa nia yake kuzungumza kitu kingine kile chochote kinyume na kumhitaji Ashura katika mahusiano ya kimapenzi. Basi alipotoka zake hapo, yule bosi akawaambia Ashura, leo nina program nyingi, naomba tu niwaache, ila tutaonana kazini Jumatatu. Basi Ashura akamwambia asante bosi, na yule mpenzi wake na Ashura akamwambia shukrani bosi. Lakini bosi aliondoka hali ya kuwa anajisikia vibaya sana. Lakini Ashura wakati anafanya yote hayo hakumwambia yule mpenzi wake kwamba bosi wake anamhitaji kimapenzi. Hivyo alimwambia tu, naomba twende wote leo, bosi amenihitaji mara moja. Hivyo yule mpenzi wake na Ashura akamuuliza Ashura, kwa hiyo bosi alikuita pale kwa lipi? Hapo Ashura ndipo akasema aliniita kwa lengo la kudiscuss masuala ya kiofisi, lakini naona ametingwa tu, ana mambo mengi sana leo, na ndio maana hakuweza kuongelea chochote. Hivyo nadhani anawahi sehemu zingine za programu zake za kiofisi zake. Basi kutokana ni watu wawili ambao wanaaminiana na wana malengo ya mbali, wakaona okay, anyway tuondoke na tufanye shughuli zingine. Mambo yakaendelea. Ilipofika Jumatatu, dada Ashura alielekea ofisini kama ilivyo ada, na yule mpenzi wake huko anapoishi alielekea chuoni kwa ajili ya masomo. Basi dada Ashura alipofika pale ofisini alikuta barua imewekwa juu ya ofisi yake, lakini imeandikwa inatumwa kwenda kwake yeye. Dada Ashura hakutaka kuigusa, ila alimsubiri bosi afike ofisini then amuulize barua hii ameiweka nani. Kumbe bosi alifika asubuhi, alifungua na kuiweka ile barua, kisha akaondoka safari zake, na baadaye sasa akarudi kwa mara ya pili. Ashura hakusita, alikuwa ni msichana mwenye kujiamini sana na hakuwa mwoga hata kidogo, kwani Ashura alikuwa na misimamo ya maisha yake. Hivyo alifungua barua hiyo na kuanza kuisoma. Barua hiyo alipoisoma ilielezea kwamba Ashura anasimamishwa kazi kwa muda wa wiki 2. Kuna masuala yameharibika ofisini pale, ili wayafanyie uchunguzi kisha watamrejesha. Basi Ashura alivyoisoma ile barua akaisaini vizuri na kumrudishia bosi wake na akamwaga akaondoka.
Ashura alipoondoka na kufika nyumbani, akamwelezea mzazi wake ambaye alikuwa akiishi naye kwa wakati huo, kwani baba yake na Ashura, na akamwambia kwamba kilichotokea ndicho hicho baba, ofisini nimesimamishwa kwa muda wa wiki 2 hivi, kuna vitu kidogo vimetokea, lakini usijali mzee wangu. Basi Ashura wakati yuko nyumbani katika wiki 2 hizo, akawa anafanya mipango ya kurisiti mitihani yake apate madarasa ya jioni, hata kama ikitokea amepata sehemu nyingine ya kujishikiza katika kazi, iwe rahisi anapotoka kazini na kuendelea na masomo ya jioni, alimradi aweze kupata masomo yake cheti cha form 4 ili aendelee form 5 na 6 kwa kutumia QT. Basi Ashura wakati anasubiria ndani ya hizo wiki 2, alikuta meseji imeingia usiku wakati amelala. Imeandikwa kwamba na yule bosi wake, imeandikwa kwamba Ashura, nimekusimamisha wiki 2 upate kujiuliza na kutafakari, kwa nini unanikataa kimahusiano na kwa nini uniletee mwanamume mwenzangu pale nilipokuahidi uje tuzungumze. Hivyo basi, kama unahitaji kazi na kuomba unikubalie ombi langu, vinginevyo sitokurudisha tena kazini. Ashura hakusita, alimjibu papo hapo kwa kutumia naye meseji kumwambia, nashukuru kulifahamu hilo, kwani kukosa kazi si kazi, bali kukosa amani katika moyo wangu ni kazi kubwa sana. Hivyo wewe si chaguo langu, hata kama ni bosi wangu. Sijakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, na tayari ndani ya moyo wangu kuna mtu niliyomweka. Hivyo moyo wangu hauwezi kuwaweka watu wawili. Kweli una nia na mimi, lakini mimi sina nia na wewe. Kweli umenipenda mimi, lakini mimi sijakupenda wewe. Huo ndio uhalisia wangu. Asante, nashukuru kwa kunipa fursa sasa nikatafute kazi sehemu nyingine. Ashura alimtumia message bosi wake kwa kuonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Bosi wake alipoona message imerudi kwake, alihisi kwamba ni message nzuri sasa inamjia baada ya kumtisha Ashura kwamba atamfukuza kazi kabisa. Basi kilichotokea pale, yule bosi alipoisoma ile message kutoka kwa Ashura, alishika kichwa chake na kusema, da, huyu mdada anajiamini kitu gani? Anajiamini kitu gani huyu mdada? Kwani kila ninavyomtisha atishiki kabisa juu ya hili. Sijui nitumie mbinu gani. Lakini yule bosi alishika kichwa na akaona ngoja kwanza nitume message nyingine. Akatuma tena akanambia, sorry Ashura, nilituma tu message hiyo kwa kukutania ni kuone ukoje. Hivyo nakuomba kuanzia Jumatatu uje ofisini. Basi Ashura akacheka, akaandika message ya emoji za kucheka na kumwambia, asante, nashukuru kwa utani wako mzuri, nami pia nilikujibu kama ulivyoniambia. Basi ilipofika Jumatatu, Ashura akaelekea kazini na akamwambia baba yake kwamba nimeitwa tena kazini niende. Basi Ashura akaenda kazini. Alipokwenda kazini, Ashura ikafika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafanya kazi kwa amani tu. Lakini siku ya nne mwenendo wa bosi wake ulikuwa ni ule ule wa kuhitaji penzi juu ya Ashura. Ashura akamwambia, ni kweli siku zote ninachokwambia ndicho nilicho nacho ndani ya moyo wangu. Hivyo sihitaji niwe mwongo kwako na nihitaji niwe mkweli na uweze kunielewa. Bosi akamwambia Ashura, mimi nina mali nyingi sana, nina magari, nina kila kitu. Kwa nini uhitaji kuwa na mimi? Nitakupa kila unachokihitaji. Ashura akamwambia, ni kweli mali huletwa na Mungu na kila kitu ulicho nacho ni baraka ulizopewa na Mungu wako.
Ila utu wangu na thamani yangu nimepewa na Mungu, hivyo ninaithamini na sihitaji kuona kwamba mtu anachezea nafsi yangu, hasa mwili wangu una thamani kubwa kuliko chochote kile ambacho nakiona hapa kwako. Hivyo kitendo cha kukupa mwili wangu uchezee ni kosa kubwa sana kwangu, hivyo siko tayari, na nilimfunulia moyo wangu mtu mmoja tu, na moyo wangu hauko tayari kupokea watu wawili zaidi ya huyo. Ashura alionyesha misimamo ya zaidi na zaidi kadri yule bosi alivyokuwa akijitahidi kumtafuta namna alimradi awe naye kimapenzi. Basi bosi akasema sasa inabidi nitumie maamuzi magumu tu. Akazungumza na Ashura, akamwambia Ashura, sasa leo na kufukuza kazi rasmi na sihitaji tena nikuone kazini kwangu. Akamwandikia barua na kumfukuza kazi kabisa. Basi Ashura akarudi zake nyumbani na akamwelezea baba yake, kisha akamwelezea na yule mpenzi wake. Baada ya hapo Ashura akasikitika sana, lakini akajua ni sehemu ya maisha, kwani kila kitu hupangwa na Mungu. Basi Ashura akaendelea kukaa nyumbani na kuanza kufuatilia mambo yake ya kiutii. Lakini siku moja, baada ya wiki moja hivi, yupo zake nyumbani, ilikuja defender ikiwa na polisi wa kike na wa kiume. Kwa bahati nzuri ilimkuta Ashura na baba yake. Ile defender ikashuka ikamsalimia mzee, kisha ikamwambia mzee, tumetumwa kumfuata Ashura. Kuna uharibifu ulitokea kipindi ambacho Ashura anafanya kazi ofisini. Kumbe kulikuwa hakuna lolote lile la uharibifu, isipokuwa yule bosi alikuwa anajaribu kumtisha Ashura ili akubaliane na yeye. Basi Ashura alichukuliwa na askari hao na kupelekwa ndani. Alikaa humo ndani ya wiki moja hivi, lakini kila anapoojiwa na askari wapelelezi, Ashura amenyooka kama alivyo. Anasema huo ndio uhalisia wangu, kwamba sijawahi kufanya tukio lolote, na tatizo kubwa ananihitaji kimapenzi nami sihitaji hivyo. Basi askari mmoja alipewa ukweli wote na yule bosi kwamba wamtishe alimradi akubaliane naye ili asende jela kwa kosa la kuhujumu uchumi wa kampuni. Lakini Ashura alisema kwenda kwangu jela miaka yoyote ile ambayo nitapangiwa ni heri zaidi kuliko kufunua mwili wangu na kumpatia yeye ambaye hayupo ndani ya moyo wangu. Hivyo huo ndio msimamo wangu. Kwa hiyo endapo mtanipeleka jela kwa kosa la kutomkubali yeye kimapenzi na amenisingizia kuwa nimeiba mali zake ofisini, hilo kwangu si tatizo, lakini litakuwa tatizo kubwa sana kwangu mimi kufanya mapenzi na yeye hali ya kuwa ndani ya moyo wangu sijaridhia. Askari mmoja mpelelezi alimtazama Ashura, lakini aliona hiki ni chuma sasa, kimekubali kila namna na hatuna jinsi. Basi wamejaribu kumtishatisha na kumpa kipigo hivi cha kumtia uoga, lakini kila wanapomhoji Ashura, huo ndio ulikuwa msimamo wake. Sasa alikuja mkuu wa ofisi, yani polisi mkuu wa kile kituo kikubwa kabisa, akasema naomba jarada la huyu dada. Basi alimhoji mwenyewe. Baada ya kumhoji Ashura alimpa ukweli. Na yule askari aliona huyu bosi anataka matatizo mengine, mtu ameshakataa na kwa nini amlazimishe? Hivyo Ashura aliachiwa huru na kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zake za siku zote. Bosi akawa anapigwa pigwa kalenda na kuchukuliwa pesa zake tu. Basi mambo yakaenda hivyo. Ashura hakukata tamaa, aliendelea na masomo yake RCT na baadaye alifanikiwa kufanya vizuri na akajiunga na form 5 na 6 ndani ya mwaka mmoja QT, na kwa bahati nzuri naye akabahatika kwenda chuo. Wakati huo yule mpenzi wake sasa anaelekea kumaliza chuo na amefanikiwa kufanya vizuri zaidi katika mitihani yake. Basi mambo yakaenda kama ilivyo.
Basi baada ya muda sasa, Ashura alipomaliza form 5 na 6, alivyojiunga na chuo, alisoma huko na baadaye alifanikisha mafanikio yake aliyokuwa ana malengo nayo. Na basi yule mwanamume wake alifanikiwa pia kuwa mhasibu mkuu katika benki moja hivi. Basi alifanya kazi humo na baadaye wakaoana yeye na Ashura. Na Ashura alivyojiendeleza mpaka chuo, alifanikiwa kuwa hakimu kutokana na masomo aliyoyachukua. Basi maisha yao yakaenda, miaka mingi ikapita na maisha yakaendelea. Ashura na huyo mpenzi wake ambaye alithibitisha kuwa ni mpenzi wake wa dhati na ana malengo naye kutoka moyoni. Sasa Mungu Bwana ana heri zake na shari zake, na Mungu Bwana huonyesha elimu juu ya mja katika matendo yake hapa hapa duniani, kwani watu wengi husema malipo ni duniani, akhera kuhesabiwa. Basi nikukumbushe jambo moja kabla hatujaendelea na stori hii ya dada Ashura. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozirusha, na usisahau kudondosha comment yako ama kulaiki ili mradi kunisapoti zaidi. Basi dada Ashura amefanikiwa kuwa hakimu na mume wake yule ambaye alikuwa mpenzi wake wa dhati kabisa, yeye ni mhasibu mkuu katika benki fulani hivi. Basi miaka ikapita. Sasa yule bosi aliyekuwa bosi wake na Ashura, kuna mambo aliyafanya. Kumbe wakati huo anafanya ile kampuni yake na makampuni yake mengine, kumbe alikuwa anashiriki katika masuala mazima ya madawa ya kulevya. Yule bosi kwa bahati mbaya, sakasaka ilimkuta na ikambaini kwamba sehemu zingine za biashara zake si halali, hivyo alikamatwa na kupelekwa lumande na kuandaliwa kesi na hivyo kupelekwa mahakamani. Sasa jarada lile alikabidhiwa Ashura baada ya muda mrefu kupita hivi kama miaka 10, 15. Ashura alilisoma lile jina, lakini hakuwaza kwamba ni yeye, lakini kwa kuwa majina yako mengi na mahakamani kuna mambo mengi, basi hukumu siku ya jarada sasa, yule bosi akawa analetwa mahakamani na Ashura ndiyo aliyeshika jarada la yule bosi ambaye alishawahi kumkamata na kumweka lumande kisa mapenzi, alishawahi kumnyanyasa kisa mapenzi, lakini jalada lake sasa limeletwa kwa Ashura ambaye alikuwa ni mnyonge sana, lakini alipambana na kusoma kwa bidii na sasa kuwa hakimu. Basi yule bosi sasa jalada lake limeletwa kwa hakimu Ashura. Mambo yamekuwa ni moto sasa. Ashura akalitazama jalada linahusu madawa ya kulevya. Akimtazama ni yule aliyekuwa bosi wake kwa wakati huo. Na bosi yule alipomwona Ashura ndiyo yuko mbele pale, alishtushwa sana na alishindwa nini cha kusema, kwa sababu alishawahi kumweka ndani kisa mapenzi tu na kumsingizia kesi ambaye si sahihi. Lakini kutokana na ukweli halisi, Ashura alibaki kuwa huru na kuendelea na mapambano yake. Basi hada ya mja unena muungwana ni kitendo. Basi Ashura akaendelea na jarada lile na kusimamia kesi ya yule bwana, lakini ilipofikia mwisho ilibainika dhahiri kabisa kwamba yule bwana anatakiwa afungwe miaka 30 jela na mtoaji hukumu ni Ashura. Basi siku hiyo Ashura alimtazama yule bwana na alipotoa hukumu alipatwa na huruma sana. Alimwambia jambo moja tu: kama nilivyokuwa nikifanya kazi kwako bosi wangu, mimi natoa hukumu kutokana na haki.
Na laiti kama ingekuwa si haki, basi nisingekuonea. Laiti kama ingekuwa ni haki yako na si kweli ushiriki madawa ya kulevya, basi mimi ningekuwa wa kwanza kukutetea. Hivyo namwogopa Mungu zaidi kuliko binadamu, na hukuhukumu kwenda jela miaka 30, na sikuhukumu kwa sababu ulinifanyia mabaya, hapana, ila na kuhukumu kwa sababu ni haki yako, kama vile ambavyo mimi nilikuwa nikifanya kazi kwako na kunilipa mshahara kama haki yangu. Kwa hiyo usinifikirie vibaya, na mimi nipo katika kazi yangu na nasimamia haki yangu. Basi yule alihukumiwa miaka 30, lakini jarada lile lilishikwa na Ashura. Hivyo bosi yule alisikitishwa sana na kuzani kwamba Ashura amelipiza, kumbe si kweli. Na Ashura alijitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anakwepesha lile tatizo, ili mradi bosi wake hahukumiwe hata hukumu ya nje, lakini sheria ilimkataza kutokana na elimu yake. Hivyo bosi wake na Ashura sasa anapelekwa jela miaka 30 kutokana na uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini hakimu aliyemhukumu ni yule yule aliyekuwa kibarua wake, aliyekuwa sekretari wake, na alimnyanyasa katika swala zima la mapenzi. Yaani alileta mapenzi katika kazi na alimwachisha kazi na hata kumnyanyasa, kumpeleka ndani ili mradi tu akubaliane na yeye. Lakini Ashura alionyesha ushupavu na ukakamavu aliyokuwa nao mkubwa kabisa, na Mungu amemjalia sasa leo Ashura ni hakimu ambaye anahukumu kesi ya yule aliyekuwa bosi wake. Na Ashura sasa ni mke wa yule mwanamume aliyekuwa akimpenda kwa dhati kabisa na walikuwa na marengo. Sasa hivi mwenzeni mhasibu na yeye Ashura ni hakimu. Ndugu yangu, tumejifunza kitu katika simulizi hii ambayo mtunzi wake ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga, na kuomba kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu. Lakini kama umekwisha subscribe, naomba udondoshe comment yako. Asante kwa kunisikiliza.